Mimi kwa nafasi tu kubwa namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye rais wetu wa nchi hii kwa kuendelea kukuamini mama yetu mkuu wa wilaya kuwa bado mkuu wa wilaya kwenye wilaya yetu ya Mpanda. Kwa hiyo ni jambo kubwa mno. Nafikiri wananchi walioko hapa wana simu, wana mambo mengi, wana redio, TV, wanaona jinsi mikeka inakwenda, wanahamishwa wakuu wa wilaya kwenda sehemu nyingine, mara hivi, mara mambo mengi. Lakini tunamshukuru rais wetu, ametuachia mkuu wa mkoa, ametuachia mkuu wa wilaya, tuko naye. Lakini ameendelea kutuachia mkurugenzi wetu wa Nsimbo, bado tuko naye. Kuhama nako ni kushusha maendeleo, pengine inawezekana. Amekwenda na maendeleo mpaka sehemu fulani, alafu anaondoka, anakuja mwingine, anaanza upya. Lakini sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini wana Katavi, wana Mpanda, kwa kuendelea kutuachia viongozi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tumepokea kwenye kata yetu 22, 23 tumepokea fedha za miradi. Tumepokea fedha za miradi bilioni 2 milioni 138. Sisi kata ya Nsimbo. Hizo fedha zimetoka serikali kuu ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa usimamizi wako mkubwa kuhakikisha hizo fedha zinafanya kazi. Mama yangu, kweli zimefanya kazi mkuu wa wilaya, na miradi inaonekana. Tuna sekondari, yani upande wa miradi tuna miradi ya elimu, miradi ya afya, chuo cha Msaginya kwa maana ya kukiboresha kilivyo sasa, lakini tuna bwawa la kata ambalo liko kijiji hiki cha Mwenge. Lakini tuna miradi, tuna fedha za barabara ambayo walau inakarabatiwa kidogo kidogo, karabati, kujenga karabati sehemu mbalimbali na nini. Jumla yake ndio inakuja hiyo bilioni 2 milioni 138. Kwa wilaya kuna changamoto ambazo zipo. Changamoto yetu ya kwanza inahusiana na swala la umeme. Umeme kwenye eneo letu upo hapa tulipo, umeme umeshafika, lakini kuna baadhi ya maeneo hawajapata umeme. Ila tuna kijiji kimoja kwenye kata hii ya Nsimbo hakina kabisa umeme, haujafika. Ni kero. Mpaka mimi kama diwani nashindwa kupita kwenye kile kijiji, kijiji cha Kanoge namba 1. Hakina umeme kabisa. Kwa hiyo ni shida, ni kero kubwa kwa wananchi. Changamoto nyingine inahusiana na madini. Kuna madini maeneo haya, madini ya ujenzi. Mlima ule wa pale Kanoge namba 1 kuna madini ya ujenzi kwa maana ya kokoto na mawe. Kwa hiyo wananchi wanaleta kero nyingi kwamba vile vitu vinabebwa lakini hawajui hatima yake ni nini baada ya kuwa mradi wa barabara umeisha, barabara ya lami. Kero nyingine barabara, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unavyoiona hii. Hii barabara imechoka, imeisha kabisa, hata kwa basikeli inakuwa shida kutokana na magari yanayopita hapa. Yanapita magari ya tani 10 ambavyo uzito wa magari na barabara ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo maombi, yani maoni ya wananchi ambao nawawakilisha kwamba walikuwa naomba wawezekana hii barabara basi ikatoka TARURA ikaenda TANROADS, kwa sababu TANROADS ndio wanatengeneza barabara ambazo zina ubora zaidi ambao wanaweza kupitisha yale magari, kwa sababu tayari huku kuna rasilimali ambazo zinatoka huku kama vile madini, makenikia wanapitisha hapa. Kwa hiyo ikienda TANROADS ina maana itakuwa na ubora mkubwa zaidi tofauti na vile ilivyo sasa. Kwa hiyo kero nyingine ni ya kuhusu msitu TFS. Kule mipaka ipo ilionyeshwa kabla hawajaweka beacon. Walipita kule wakatembea, nadhani na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ulifika maeneo yale beacon walikosema kwamba watazipitisha beacon. Lakini shida ambayo imekuja, nilipata taarifa kwamba tayari baada ya kuweka beacon imeonekana hata lile bwawa letu ambalo nimelisema hapa na zile bilioni ziko mle ndani limekatwa. Kwa hiyo mimi nilienda kule kucheki nikakuta kuna beacon wameweka ng'ambo tu vizuri kule, lakini beacon ile ikarudi hivi ikapita kwenye bwawa letu, kwenye mradi wetu. Ina maana ule mradi ukakatwa, kipande kingine kikabaki kule, kingine kikabaki huku. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nashindwa kuelewa kwa sababu pale kuna mpaka unaweka, na sheria wanasema kwenye mpaka mita 100 ndipo shughuli ziendeleza wananchi, na upande huu mita 100 ndipo shughuli ziendeleza TFS kwa maana ya kuhifadhi msitu.
Lakini inaonekana kwa kuangalia ile mipaka kwamba imerudi kwenye mita 100 ambazo zinakuja huku, alafu unakuja kuongeza mita 100 zingine zinarudi kule. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa hili basi wakarudi wakaliangalia upya.
Tafuatilia nijue swala la umeme hapa likoje, ila nachojua mpaka mwaka huu ishe vijiji vyote vitakuwa vina umeme. Lakini kuna vijiji pia viko kwenye mpango wa kuongezewa mtandao. Kuna mradi unaitwa mradi wa ujazilizi, kwa wataongeza mtandao wa umeme. Kwa hiyo hili la umeme nitalibeba, lakini majibu yatakuja kwenu. Barabara hizi huwa zinasimamiwa pia kwa mujibu wa sheria, zikitengenezwa zinatengenezwa kubeba magari yenye kiwango cha uzito fulani. Kwa hiyo kama kuna gari inapita hapa inayozidi uwezo, nitawaagiza TARURA wafike na waje wachukue hatua. Ingekuwa ndo mnauza makinikia wenyewe, nimewahi kwenda sehemu moja wakalalamikia. Nikawaambia sasa nitaagiza haya magari yasije huku kwa maana ya kufuata taratibu. Lakini wale wale wakasema tena sasa tutaishije? Kwa sababu wanategemea makinikia wale wakiuza mzunguko wa hela utakwepa. Lakini nitaagiza TARURA kwa sababu barabara zina umuhimu sana, na hii barabara inaingia na mwisho wa siku inaenda kutoka, kwa sababu ninaifahamu. Na huku nadhani itakuwa imeharibika haribika zaidi. Kuna siku tumepita kwa nitaagiza pia TARURA waje kuitizama na kuona wanaifanyaje ukarabati, lakini na kuweka udhibiti wa hayo magari ambayo yanazidi uzito. Kingine hili la mgogoro ambao mmesema kuna kama mgogoro hivi ambao haueleweki wa mipaka. Nimejaribu kumuuliza mwenyekiti na ndio maana nikahoji hapa. Kuna ardhi ya kijiji imemegwa ama ni lile lile eneo lilikuwa hifadhi, sasa TFS wamekuja wameweka mipaka yake? Huu mradi ambao unajengwa hapo wa bwawa la kunywesha mifugo ni mradi ambao serikali imeleta fedha. Kwa hiyo hii sio changamoto kubwa kwa sababu ni ndani ya serikali. Ni kati ya TFS na halmashauri zote ni serikali. Kwa hiyo hii changamoto na waahidi itashughulikiwa na itafika mwisho kwa sababu ndani ya serikali. Sasa kwa sababu nia ya Mheshimiwa Rais ya kurejesha ile eneo ilikuwa ni kumega hifadhi, wananchi wapate maeneo kwa ajili ya kufanya shughuli za ufugaji pamoja na kilimo. Kuna mpango wa kuomba fedha kwa ajili ya hilo eneo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alishaanza kuomba fedha kwa ajili ya mradi wa BBT mifugo. Kama mnaisikia ile vijana wanawezeshwa kilimo ni pamoja na ufugaji pia wanawezeshwa, na ile eneo pia limetengewa hiyo, litafika mwisho.